Wakristo wote wa parokia yetu, Wakristo wote wa kanisa letu la St. Paul's Saboti, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kegasta Yesu. Nataka kusema wapendwa, alama ni kitu ya maana sana. Kitambo babu yangu alikuwa anaamka asubuhi wakati fulani, na alikuwa anachanja ng'ombe masikio. Kwa ukoo yangu wanakata upande hii mara mbili na upande hii mara moja. Yaani ukiangalia hiyo ng'ombe unajua ni alama ya ukoo fulani. Na jioni kama ulikuwa umepotea zamani, ungeangalia ng'ombe, na ukiona hiyo ng'ombe unafuata mpaka kwa hiyo boma, na unajua utapotea, kwa sababu alama inakuonesha. Leo nataka niwaambie wapendwa, je, alama ya mtumishi wa Mungu ni gani? Siku moja niliitwa kuhubiri kwa hospitali. Leo nataka kuongea kuhusu alama ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si mwenye anahubiri kanisani peke yake. Mtumishi wa Mungu si mwenye anaongea kwa kanisa au kiongozi kwa kanisa. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa mzee wa boma, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata ukiwa mama, pia ukiwa unahudumia serikali ama katika kijiji, hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Leo nataka nikuulize, je, utajuaje mtumishi wa Mungu? Siku moja nilienda kuhubiri kwa hospitali Kericho. Mimi nilifikiri mtumishi wa Mungu anajulikana kwa tai. Kiara tai, nikafunga tai kwa shingo, na nilikuwa na tai ya red siku hiyo. Tena nilikuwa na koti. Nikafikiri hao watu wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu kwa tai na koti. Ninakwambia, nikaenda kuhubiri kwa wote. Nikahubiri dakika 5 na kumaliza, nikasema wangapi wanahitaji kuombewa? Nikaona mtu mmoja akabeba mkono kwa kona kule. Nikasema kweli leo nimekuwa mtumishi. Na nilipomwangalia vizuri ni alikuwa mfungwa, alikuwa amefungwa kwa kitanda. Nikasema kweli mimi ni mtumishi. Nikaenda mbele, nikampata, nikamwambia ndugu, je, unataka nikuombee juu ya nini? Akaniambia maombi sitaki. Nikamwambia unataka mtumishi wa Mungu? Akasema ndio. Akaniambia unajua mimi ni mfungwa sugu na nimefungwa kwa kitanda na wamenipatia bakuli, nafanyanga mambo yangu hapo kwa hiyo bakuli na imejaa kutokea jana. Nimekuwa nikijaribu kutafuta mtu wa kunisaidia kupeleka penye napelekwa. Nilijaribu kutafuta mtumishi ambaye ananichunga kwa jela hapa, akakataa. Nikajaribu kutafuta mtu mwingine mwenye ako hapa, akakataa. Leo natafuta mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye atanisaidia kupeleka hapa mpaka pale. Ninakwambia kazi kiama kazi. Niliimba wimbo yote ambayo najua, Bwana Yesu atakuja Kwa sababu unasema radamo. Haikuwa kazi rahisi, lakini nikapeleka hizo vitu mpaka pale na nikaangalia huyo jamaa kuhitaji tai yangu, hakuhitaji koti yangu, alihitaji utumishi wangu. Hey! Alama ya mtumishi wa Mungu ni gani? Unaweza kuwa kwa kwaya, unaweza kuwa treasurer, wote ni watumishi. Padri ni mtumishi, lakini je, alama ya mtumishi wa Mungu ni gani? Siku moja askofu alikuwa anakuja parokia yetu, nilikuwa siku hiyo deacon. Parish ilikuwa inaitwa Kibomet na ilikuwa deacon. Vicar in charge alikuwa anaitwa Reverend Elkana Osio. Akakuja akaniambia, padri, nataka uende uone kanisa kama iko safi. Nikamwambia nitaangalia. Ukiwa deacon unasema yes sir. Nikamwambia nitaenda. Nilipoenda nikamrudia nikamwambia, mchungaji, kanisa ni chafu sana. Jumapili kulikuwa na matope na kanisa haijaoshwa. Akaniambia, mchungaji, leo ni Tuesday, tulichelewa kutangaza watu wakuja waoshe. Mke wake alikuwa ameenda kazi. Ukasema tutafanyaje? Giegne, tutafanya nini? Tukaangalia hakuna mtu mwingine, ikabidi tutoe koti na tuweke chini. Hakuna mtu mwingine tulitangazia, lakini tuliosha kanisa. Na baada ya kumaliza kuosha kanisa, nikagundua bado sisi ni wachungaji. Leo nataka nikuhubirie ukiwa hapa. Je, utajuaje alama ya mtumishi? Nataka niwaambie iko watumishi aina mbili. Iko watumishi waaminifu na watumishi wasumbufu. Je, wewe ni mtumishi mwaminifu au mtumishi msumbufu? Hiyo uamuzi ni wako mwenyewe. Leo somo letu la pili limetolewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14:8 hadi 17. Inaongea kuhusu watumishi wawili, mmoja alikuwa anaitwa Paulo na wa pili alikuwa anaitwa nani? Barnabas. Wakaenda pale ambapo panaitwa Derbe, wakafika pale wakahubiri Injili. Pale chini kulikuwa na mtu mmoja ambaye hawezi, alikuwa amelemaa kutokea kuzaliwa kwake. Paulo alipomwangalia akaona imani, na akamwambia kwa ujasiri, amka na utembee. Huyo mtu akaamka, akatembea, akamsifu Mungu. Baadaye watu walipoona huyo ametembea, wakaona ni Mungu ameshuka, na wakamtengenezea Paulo kafara na wakamvalisha maua. Paulo aliposikia haya akararua mavazi yake. Aliporarua mavazi yake akawaambia, mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Baadaye hao watu wakaingiwa na hamaki, watu wakawaingiza fitina, nao watu wakaanza kupiga Paulo na mawe. Na baadaye Paulo akaanguka ni kama amekufa. Baadaye ndugu wakakuja kumzingira na wakamtia moyo, akaamka na akaendelea na Injili. Leo nataka tujifunze kutoka kwa Paulo pamoja na Barnabas. Jambo la kwanza nataka niseme, mtumishi wa Mungu anajulikana kwa kuhubiri Injili. Hajulikani sana kwa mambo mengi, Yeye anajulikana kwa kuhubiri Injili. Kwa mdomo yake kila siku anahubiri Injili ya neema. Mimi nataka niwaambie, Injili ni ya neema. Sisi hatukustahili kuwa hapa, ni kwa neema. Haleluya, ni kwa neema. Mimi nilipokuwa form 3 nilikuwa suspended miezi 3.5. Nilitaka kuchoma shule inaitwa French School Kamusinga. Hata barua yangu ya suspension ikaandikwa, "Conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans." Yaani headmaster alipotuangalia akaona sisi ni beyond repair. Nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu ahubiri ya kwamba kuna watu wengine beyond repair. Anahubiri injili ya neema ya kwamba kila mtu anaweza okoka na kurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kila wakati tunahubiri injili ya neema. Hata kanisani Saboti kuna msalaba katikati, inakukumbusha ni kwa neema. Mbinguni tutaenda kwa neema, tunapona kwa neema, njia inafunguliwa kwa neema, na hata sisi ni washindi kwa neema. Nataka niwaambie, Paulo alihubiri injili ya neema. Kitu cha pili, akahubiri injili ya kwamba Mungu ni mkubwa. Yeye aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo hakuna neno lisilowezekana kwake. Nataka niwaambie, ukija kwa hii kanisa ujue ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwake. Mungu anaweza mambo yote. Haijalishi vile ulikuja, hautarudi vile ulikuja. Nataka niwaambie, pahali ambapo ukuu wa Mungu unahubiriwa, hawezi rudi vile ulikuwa. Nataka niwaambie, akawaambia Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote. Paulo alikuwa mtumishi mwaminifu. Yeye kwa nini? Ni kwa sababu alihubiri ujumbe kwa mdomo wake. Yeye akahubiri ukuu wa Mungu. Mungu wetu ni mkubwa. Bwana asifiwe. Amen. Siku moja nilienda kuhubiri pahali na nikachelewa. Ikafika saa 12 nikachelewa. Na nilikuwa nimekuwa mgonjwa, nikapoteza siku 16 kwa darasa, 16 days. Na kama ningepoteza ya 17 singeendelea kusoma hiyo term, ningefukuzwa kwenda nyumbani. Siku hiyo fees ilikuwa 11,000, baba alikuwa amelipa. Na mimi nimeenda kuhubiri. Na baada ya kurudi saa 12:30 hakuna gari. Gari zote zinaenda the opposite direction. Yaani magari zinarudi. Na sisi tunataka kwenda town. Usimamishe ingine inakutupia maji na inapita. Lakini tunahubiri injili ya Mungu ambaye ni mkubwa. Haijalishi umekujaje, Mungu wetu anaweza mambo yote. Wakati mwingi tunakuja tumesumbuka, lakini Mungu ni mkubwa. Yeye anaponya na yeye anafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Nataka niwaambie, nikasimamisha gari ya tatu ikanipita, ya nne mpaka nikasema sisimamishi tena. Lakini wakati udhaifu wa binadamu unaisha, ndio ukuu wa Mungu unaanza. Gari ambayo ilikuja sikusimamisha imenisimamia. Na mchungaji alikuwa anaitwa Ven Isaac Koech akasema, "Chesosi, unafanya nini?" Nikamwambia ameje town. Yaani unajua wakati mambo yamekushinda unaongea lugha ya nyumbani. Taka town, na akanifikisha Kericho. Ni kwa sababu tunahubiri Mungu ambaye ni mkubwa. God is bigger than all your problems. Wengi wamekuja wamesumbuka na kusononeka, lakini mtumishi wa Mungu anahubiri injili ya kwamba Mungu ni mkubwa. Yeye anahubiri kwa mdomo, pia anahubiri kwa miguu, anakwenda popote, kila pahali tunakanyaga katika jina la Yesu Kristo. Bali ambapo kuko na matanga, injili ikihubiriwa watu wanapata matumaini. Bali ambapo watu ni wagonjwa, injili ikihubiriwa watu wanapata kupona. Hata leo kama umesumbuka, injili hii itaweza kukupa matumaini. Tunakanyaga popote katika jina la Yesu Kristo. Hata mimi nasikia kuna wiki wa injilisti, ni vizuri kukanyaga popote, kwa sababu pahali ambapo injili inahubiriwa watu hawezi kubakia vile walivyo. Nataka kusema ya kwamba hii injili inafanya watu kubadilika. Mtumishi wa Mungu atajulikana kwa kuhubiri injili. Jambo la pili, atajulikana kwa umoja. Paulo na Barnabas walihubiri pamoja. Leo nimeona kwa hii kwaya wachungaji kumbe wanaweza imba kwa kwaya, sikuwa najua kwa urahisi. Nimeona wachungaji wawili wako kwa kwaya, nimeona wamama, nimeona wazee, na nikajifunza ya kwamba injili ya kweli watu hufanya kazi kwa pamoja. Nataka niwaambie hakuna mwingine anafanana na mwingine. Kila mtu ako na sehemu yake sapoti. Wengine sehemu yao ni kutoa ushuhuda, wengine ni kuimba, wengine ni kujitolea, na hata wengine ni kuwatia wengine moyo. Hata kazi ya Asha ni kuitwa na Mungu. Wote watapata zawadi sawa siku ya mwisho. Walisema mbinguni kulikuwa na nyumba kubwa sana, watu wakasema pongonyo, hiyo ni ya nani? Wengine wakafikiri saa zingine ni ya padri, haikuwa ya padri. Kumbe hiyo nyumba ilikuwa ni ya Asha. Yeye alifanya sehemu yake kwa uaminifu. Injili hii ni ya kuhubiri kwa umoja. Kila mtu ako na sehemu yake. Jambo la tatu, mtumishi wa Mungu anaangalia watu kwa matumaini. Paulo alipoangalia huyo mtu ambaye alikuwa kutokea kuzaliwa kwake hajatembea, hakumwangalia kama shida, hakumwangalia kama mtu hana matumaini. Wengine walikuwa wamemwambia huna matumaini, wengine wakamwambia hutatoboa, lakini Paulo alipomwangalia akaona imani yake. Nataka nikuambie, ukiwa mtumishi wa Mungu, ona kila mtu kuko na jambo nzuri ndani yake. Kila mtu iko jambo nzuri ndani yake, na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, Paulo aliona huyu jamaa na akaona huyu jamaa iko kitu ndani yake, akaona imani yake. Nataka kusema ya kwamba alipoona imani yake akamwambia amka, akamuinua na akamwambia tembea. Hata leo naona imani yako inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Usiwe na imani ya kuzuia Mungu. Mungu anaweza kukutendea. Yeye atakuponya na atakubadilisha. Nataka Mungu akikuona kutoka mbinguni aone imani yako. Yeye aone matumaini yako, aone shukrani yako na kuinue kutokea hatua moja hadi nyingine. Huyo alikuwa akiombaomba, Mungu akambadilisha akawa baraka kwa wengine. Alikuwa amesumbua watu, hakusumbua watu tena. Yeye akaanza kutumikia Mungu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, leo katika ibada hii ya shukrani, Mungu aone imani yako, aone shukrani yako, aone kazi ambayo unafanya. Hata kama mwanadamu hataona, wacha Mungu aone. Jambo la nne, mtumishi wa Mungu anashinda majaribu. Nataka nikwambie, wakati mwingine ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ujaribiwe. Kitu cha kwanza ambacho kinajaribu watu ni kukusifu. Watu wakasifu Paulo mpaka wakachinjie, wakataka kuchinjie ng'ombe na wakapatie maua. Wakati mwingine ukiinuliwa unafikiri ni wewe, Lakini si wewe, ni Mungu peke yake ndiye anaweza. Nataka kusema ya kwamba Paulo akasema, hii si yangu, hii ni ya Mungu. Wakati mwingine ukijaribiwa watu wanakusifu, wakati mwingine unajaribiwa watu watakupiga mbao. Na ninakwambia walipiga Paulo mpaka karibu akufe. Siku moja nilienda kuhubiri kwa shule moja, ilikuwa secondary school. Kabla sijaanza kuhubiri, mtu akaniambia, Chesosi, get out, toka. Ningefanyaje? Ningeendelea kuhubiri ama nitoke? Nikaendelea kuhubiri. Nataka nikuambie majaribu yatakuja. Na si kanisani, hata nyumbani. Ukitaka kuendelea mbele, kuna watu watakusifu lakini wanataka kukuingiza kwa shimo. Kuna wengine watakupiga mawe, memunyu, hautaweza. Lakini mtumishi wa Mungu ni yule wa kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Usifuate sifa ya watu na usitishwe na mawe ya watu. Songa mbele, ubadilishe familia yako. Songa mbele, ubadilishe watoto wako. Songa mbele kwa maombi na watoto wako watabadilika. Mama moja anaitwa Monica aliombea kijana yake anaitwa Augustine miaka 40, na huyo kijana akaokoka na akawa Saint Augustine. Hata wewe, watu wakikuchekelea, watu wakikusifu, mtumishi wa Mungu usonga mbele. Na naomba leo usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie. Jambo la kwanza, je, umepokea injili hii? Injili ambayo inakuja kwa neema. Injili ambayo inatuambia Mungu ni mkubwa. Haijalishi vile ulikuja hautarudi hivyo. Yule mtu ambaye alikuwa na shida ya miguu kutokea azaliwe, akabadilishwa, akaponywa, akatembea na akamtukuza Bwana. Leo inawezekana kwako. Injili ya kweli. Mtumishi wa Mungu anajulikana kwa injili, kwa kuhubiri na kwa kupokea. Pokea injili ya neema, unaweza kubadilishwa na kusamehewa. Mtumishi wa Mungu ajulikane tu kwa kuhubiri injili. Yeye anajulikana kwa kufanya kazi pamoja na wengine wote. Paulo alikuwa anaongea sana, Barnabas hakuwa akiongea, lakini kila mtu ana kipawa ya kipekee. Everyone is important here. Na kila mtu ana kipawa ya kipekee. Kubali kufanya kazi na itakuwa injili ya kweli. Utakuwa mtumishi mwaminifu. Kitu kingine ni ya kwamba utapitia majaribu. Ona watu, kuna jambo nzuri kwa kila mtu. Mungu wa amani awabariki. Na leo kama kuna jambo unahitaji kwa Bwana, yeye atakutendea. Ni injili ambayo inaokoa, inabadilisha, inaponya na ambayo inatufanya tusonge mbele. Hata mawe ikija, songa mbele. Hata maua akikupea, wachana naye, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kuomba pamoja nami, simama pahali ambapo uko na nitakuweka mbele za Bwana. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki watumishi wako hawa, utusaidie tuwe na alama za utumishi waaminifu, ambayo watahubiri injili kwa maneno na matendo, ambaye pia watakuwa na umoja katika kila jambo. Baba mwema, ukubali kutuelekeza hata tuone imani. Kuna wengi ambao tumekuja na changamoto. Leo ninaomba tembelea watu wako, wape uponyaji, waguze Baba Mwenyezi na kuwatendea mambo mapya. Utusaidie na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.